بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Aya ya 13 ya Suratul Baqara, ambapo tuko katika kuibainisha na tuko katika kuiweka wazi na tuko katika kuifasir. Mwenyezi Mungu ameweza kutupa tawfiq ya kuweza kufika kwenye bahthi yetu ya pili, ambapo bahthi ya kwanza tulizungumza wau iliyoko kwenye aya hii wa idha qila lahum, na bahthi yetu ya pili iko katika kuizungumza herufi ya idha ambayo ina mahusiano na wakati, ambayo ina mahusiano na nyakati. Na tukajaribu kusema ya kwamba ni ipi hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujaribu kutumia herufi ambayo inahusiana na zama, herufi ambayo inahusiana na wakati. Tukajaribu kuzungumza katika masala ya tano kwenye bahthi yetu ya pili, tukazungumzia unafiq fi bani Israila dhidda anbiyaihim, unafiq uliofanywa na wana wa Israil kuhusiana na mitume wao. Lakini vile vile katika masala ya sita tukazungumzia unafiq katika zama za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Katika masala ya saba tukazungumzia alwad'u alhali fi mujtama'ina, hali halisi tuliyokuwa nayo katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu akitupa tawfiq, leo tutakuwa na nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza itakuwa ni kuzungumzia unafiq katika riwayat zilizopokewa kutoka kwa Mtume na Ahlul Bait alayhimus salam. Wanauangalia vipi unafiq, wanaliangalia vipi swala la sifa hii mbaya inayoitwa unafiq.
Nukta yetu ya pili tutazungumzia ya kwamba wanafiq hum aswau halan, ni wabaya zaidi huenda hata kuliko makafiri. Na nukta ya tatu na ya mwisho tutazungumzia kaifa nukhalisu almujtamaa minan nifaq, vipi tutahakikisha jamii zetu, familia zetu, community zetu, taasisi zetu, misikiti yetu inawakosa watu wanaoitwa wanafiki. Tufanyeje ili tuwe ni watu ambao hatujazungukwa na gurupu la watu wanaoitwa wanafiki? Na aya ambayo tumeisoma ni mlolongo wa kutoka aya ya 8 ya Suratul Baqara, neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha walakin la ya'lamun. Mlolongo wa hizi aya zote zinazungumzia jambo la unafiki, zinazungumzia jambo la mtu mwenye ndimi mbili, huku anasema hivi na kule anasema vile. Zinazungumzia mtu mwenye sura mbili, mtu mwenye lugha mbili, mtu anayevaa mavazi mawili. Sura hizi au aya hizi ambazo nimezisoma, naomba tuanze nukta yetu ya kwanza ambayo ni masala yetu ya 8, ni almasala thamina katika bahthi yetu ya pili. Masala haya tumeipa jina au annifaqu fi riwayat. Hivi riwaya zinawaangaliaje wanafiki? Riwaya zinawaangaliaje wale watu ambao wana zaidi ya moja, wana zaidi ya mtazamo mmoja, hawana neno moja, hawana lao moja? Riwaya zinawaangalia kama ifuatavyo. Riwaya ya kwanza ni kutoka kwa Sayyiduna Ali, na bila shaka ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Anasemaje? Anasema annifaqu yufsidu liman. Hii ni sifa ya kwanza mbaya ya unafiq. Unafiq yufsidu liman, unaharibu imani. Anayemwamini Mungu na Mtume, anayeamini siku ya mwisho, anayeamini kiyama, anayeamini ya kwamba kuna vitabu, kuna malaika, alafu wakawa ana sifa ya unafiq, basi imani yake haiwezi kustakiri. Annifaqu yufsidu liman, jambo la kwanza muhimu la kulitambua. Kwa hivyo hata siku moja, kwa maana hiyo ina maana ya kwamba unafiq na iman haviwezi kukaa pamoja hata siku moja. Akishakuwa mtu ana sifa ya iman, basi hapo hapo unafiki hauna mahala. Lakini akashakuwa mtu ana sifa ya unafiki, basi imani haiwezi kupata nafasi. Annifaqu yufsidu liman. Riwaya nyingine inatuambia ya kwamba annifaqu akhu shirki. Allahu akbar.
Annifaqu akhu shirki, unafiki ni ndugu ya ushirikina. Unafiki ni ndugu ya shirki. Mnafik yuko karibu mno na mshirikina. Kivipi yuko karibu na mshirikina? Kwa sababu mshirikina ni yule ambaye anaamini ya kwamba, mshirikina ni yule ambaye kwenye moyo wake anaamini kuna nguvu nyingine inayoweza kumsaidia kinyume na Mungu. Mushriki ni yule ambaye anaamini ya kwamba asiyekuwa Mungu vile vile ana uwezo, yuhyi wa yumitu, anaweza kuhuyi, anaweza kuwa, ana nguvu. Hii ndiyo maana ya shirki. Shirki ni kuamini ya kwamba kuna nguvu nyingine zisizokuwa Mungu zinaweza kuathiri. Hiyo ndiyo shirki. Na mnafiki naye haamini kwamba Mungu, haamini ya kwamba yale tunayoyaamini sisi ya kwamba Mungu ni mmoja, yeye haamini Mungu ni mmoja. Yeye kwenye moyo wake waungu ni wawili. Kile tunachokiamini sisi na kile tunachokitangaza sisi, mnafiki hayakubali kwenye moyo wake. Kama hayakubali, maana yake ni nini? Maana yake anaamini kuna vingine. Na ndiyo maana riwaya na hadithi ikatuambiaje? Ikatuambia annifaqu akhu shirki, unafiq ni ndugu ya ushirikina. Kwa hivyo kama ambavyo mushrik haamini vile tunavyoamini sisi, kama ilivyokuwa mushrik haamini tunachokiamini sisi, yeye anaamini vingine, ndivyo mnafiki. Mnafiki naye haamini kile tunachokiamini sisi, yeye anaamini vingine. Yale malengo yetu, our goal, malengo yetu ambayo tunakaa kwa pamoja tunaitangaza, tunaisema, mushrik anaipinga ile mipango waziwazi. Mnafiki la, tunakaa naye kwamba mimi niko na nyinyi katika projekti zenu hizi, katika shughuli zenu hizi, lakini kwa uhakika moyo wake hauko na sisi, kwenye moyo wake anatulani. Kwa hivyo ushirikina, unafiq ni akhu shirk. Kwa hivyo riwaya zinatuambia ya kwamba unafiq unaiharibu iman. Riwaya zinatuambia ya kwamba unafiq ni ndugu ya ushirikina. Riwaya zinatuambia ya kwamba annifaqu tawamul kufri. Allahu akbar! Tawam ni pacha. Unafiq ni pacha wa ukafiri. Ukafiri ni kukanusha yale ambayo Mungu na mtume ameyatolea maelekezo. Mnafiki anasema la, ukafiri ni kuyakanusha hayo kiuwazi wazi. Unafiki ni kuyakanusha hayo hayo, lakini kuyakanusha kivipi? Kuyakanusha ndani ya moyo, kuyakanusha ndani ya roho. Na ndiyo maana mitume changamoto kubwa waliokumbana nayo kama tulivyoona jana ilikuwa ni unafiki. Changamoto kubwa iliyowakumba mitume na iliyopelekea kuwaathiri kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni unafiki. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki walikuwa na nafasi Ya kuwasogelea mitume wa Mungu, ya kutambua wanachokisema mitume wa Mungu, lakini wanapotoka hapo wanakipiga vita na hakipo katika imani yao, hakipo. Na moja ya changamoto kubwa ambayo inawakabili Waislamu, na hili nimewahi kuligusia, ni changamoto ya unafiki. Kwa hivyo mnafiki ni mpinzani, lakini ni mpinzani asiyeongea. Na sifa hatari katika sifa hatari za kuweza kuangamiza jamii yoyote au kuangamiza taifa lolote ni sifa ya unafiki. Taifa lolote linapogubikwa ni unafiki, taifa hilo haliwezi kuwa na usalama, haliwezi kusimama, kwa sababu watu wake ni wanafiki. Wanakaa kwenye vikao, wanazungumzia maslahi ya taifa lao. Wanapotoka hapo, wanapotoka nje, wanafanya kinyume na taifa lao. Nadhania sote tunatambua mfano yaliyomkumba mwanaharakati mkubwa na mpenda Waislamu mkubwa, lakini na mtu anayejitambua duniani, Muammar al-Qaddafi, Rais Gaddafi, katika viongozi wa Kiislamu na katika viongozi wa Kiarabu waliofanya kazi katika kuusaidia Uislamu na Waislamu, lakini na katika viongozi waliokuwa wazalendo wa bara la Afrika kulikuwa hakuna kama Rais Gaddafi. Nchi nyingi za dunia kulijengwa chuo kilichokuwa kinaitwa Kulliyatu Da'wa al-Islamia, ambayo makao yake makuu yalikuwa Libya. Ni chuo kikuu cha Kiislamu ambacho kilikuwa kikisaidiwa ni ofisi ya Rais Gaddafi directly, moja kwa moja. Vijana wengi wa Kiislamu wakiwemo baadhi ya mashekhe wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wamesoma kwenye vyuo vya Rais Gaddafi. Lakini ni nchi gani ya Kiislamu ambayo utakosa taasisi kubwa aliyoijenga Rais Gaddafi? Sitaki nikuambie sasa kwa wananchi wake, sitaki nikuambie kwa bara la Afrika, nitatoka kwenye mada yangu ya unafiki, lakini nakuambia tu ndani ya nchi ya Libya, mwananchi wa Libya alikuwa anasoma bure, mwananchi wa Libya analipwa mshahara, mwananchi wa Libya anatibiwa bure, mwananchi wa Libya anaishi nyumba bure, kila unachokijua wewe bure. Ndivyo walivyokuwa wanaishi wa Libya. Sitaki nieleze Libya Rais Gaddafi alivyokuwa akipambania umoja wa bara la Afrika na sarafu ya Afrika, sarafu wa Afrika wote watumie pesa aina moja. Lakini sikuambii Gaddafi ambaye alikuwa amejitolea tuwe na satelaiti ya Waafrika, satelaiti yetu ambayo wenyewe tutarusha tunachokipenda kinachohusiana na Waafrika. Lakini kwa sababu ya unafiki, mmeona Rais Gaddafi alivyouliwa kinyama, alivyouliwa kiudhalili. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ya kuzungukwa na watu wanafiki. Kwa hivyo unafiki katika riwayat yufsidu liman, unaharibu iman. Unafiki katika riwayat ni akhu shirki, ni ndugu ya shirki. Unafiki ni tauamul kufr, ni pacha wa ukafiri. Lakini unafiki ni shainul akhlaq, ni tabia mbaya. Mkiwa mmezungukwa na wanafiki, mtambue mmezungukwa ni watu wenye tabia mbaya.
Mtambue ya kwamba kesho mnaweza mkasalitiwa kama alivyosalitiwa Rais Gaddafi aliyewatumikia watu wake kwa moyo mmoja. Lakini mwisho Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza kwa kusema ya kwamba unafiki ni kama vile pande la nyama jeusi. Unafiki ni kama vile pande la nyama leusi kwenye mwili wa mwanadamu. Kila unafiki unapozidi ukubwa, lile pande la nyama linazidi weusi. Kila unafiki unapozidi. Unafiki sasa unapofikia, ndio ukifikia mwisho kabisa, iswadda alqalbu, moyo unakuwa mweusi moja kwa moja. Kwa hivyo unapoanza vijiunafiki vidogo vidogo, vijiunafiki vidogo vidogo ambavyo sio vikubwa, moyo unaanza kuwa mweusi. Unapokwenda sasa ukawa ni bingwa wa unafiki, nini kinachotokea? Kinachotokea, moyo wote unabakia mweusi. Inna nifaqa yabdu lumadhatan sauda fakullama izdada an-nifaqu 'idhaman izdada dhalika as-sawad fa idha istakmala an-nifaqu iswadda al-qalbu, moyo unakuwa mweusi, unakuwa wewe ni bingwa wa unafiki, unakuwa ni bingwa wa fitna, unakuwa ni bingwa wa kinyume na mashruu, wa kinyume na jambo ambalo watu wamekubaliana. Hii ni nukta ya kwanza ambayo ina umuhimu mkubwa sana inayoangaza kwenye unafiki katika riwaya. Lakini tumalizie na riwaya ya mwisho maarufu na mnayoisoma kila siku ya kwamba mnafiq fi darki al-asfali minan nar. Mnafiki yeye mahala pake pa kukaa, mahala pake pa kubakia ni wapi? Ni fi darki al-asfal, ni sehemu ya chini ya motoni, ni sehemu ya chini ya motoni. Hii ni nukta yetu ya kwanza. Nukta yetu ya pili, hum aswau halan, wao ni watu wabaya zaidi. Aya ambazo tumezisoma zilikuwa zinazungumzia wanafiki ambao ushahidi wa wazi wazi umewafikia ya kwamba Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mtume. Ushahidi wa kwamba Sayyiduna Muhammad alikuwa ni mtume, Warabu wa Makka, hakuna Mwarabu aliyetia shaka, kwa sababu kila walivyojaribu kumwangalia mtume, kwanza tabia zake kabla ya Uislamu, wote wakakubaliana kwamba alikuwa na tabia nzuri kuliko mtu yoyote.
Salatu Abul Qasim Muhammad.
Sasa mtu aliyekuwa na sifa nzuri, mtu aliyekuwa akisifika kwa uaminifu, mtu aliyekuwa akisifika hajawahi kuzungumza urongo, haya yote walikuwa Makuraishi wakikubaliana. Walipojaribu, hebu labda tumsingizie kwamba ni mwenda wazimu, wakagundua anachokisema sio wazimu. Walipojaribu kusema kwamba huenda Muhammad ni mshairi, wakagundua Qur'ani tukufu si mashairi. Na wakajaribu kuifuatilia historia ya Mtume Muhammad, wakapata ya kwamba mtume hakuwa mshairi. Wakasema Ngoja labda tuseme sio ushairi, tuseme labda ni mchawi. Lakini wakampeleleza mtume na kizazi chake na familia yake, wakagundua mtume si mchawi na wala hajui habari za uchawi, hajui kukusanya madawa, mti ule na mti ule kikazukia kile. Kwa hiyo wakapata mtume si mchawi. Sasa ni nini kilichobakia? Kilichobakia ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Kwa hivyo makafiri na makuraishi wa Maka walithibitikiwa kwa asilimia zote 100 kwamba Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Mungu. Na walipomtuma El-Walid ibn al-Mughira, alikuwa ni somebody very clever, alikuwa na akili. Bedui huyu alikuwa muelewa kweli kweli wa mambo, kwa mtambuzi. Hebu bwana, hebu nenda muangalie Muhammad, hebu yuko sawa. Alipokwenda akamsikiliza Muhammad, alishindwa kutoa jawabu. Je, ni muongo si muongo? Ni mchawi si mchawi? Akasema, je, naomba mniache. Akarudi zake kwenda zake ndani. Ameshindwa kutoa jawabu baada ya kupima vipimo vyake vya kiakili na kumuona Muhammad alivyokamilika. Kwa hivyo watu wa Makka, watu wa Madina, kuanzia makafiri, ahlul kitabi, Mayahudi na Manaswara, wote walithibitikiwa ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Wa maa dhalika asarru ala al-inkari inadan wa tamarruda,
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
lakini waliendelea kumkanusha mtume, waliendelea kumkanusha mtume. Abu Jahal siku moja anasema, yule Muhammad leo nitamuonyesha. Au utamuonyesha vipi? Leo nitamuonyesha akisimama tu kuswali pale, mimi nakwenda namkata kichwa leo. Leo namuonyesha. Akachukua upanga wake, anakwenda zake kumuua Muhammad. Alipofika anataka kumkaribia Muhammad, sijui aliona kitu gani, akaanza kupiga kelele, upanga akautupa. Anaulizwa, awajuninta ya Aba Jahal, umekuwa na wazimu, peta wazimu, umechanganyikiwa? Anaambia la, nilipokwenda kumpiga upanga Muhammad, niliona kati yangu mimi na kati yake yeye kuna shimo la moto, nataka nianguke niungue.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Dalili hizi ziko nyingi zilizowathibitikia watu wa Makka za wazi wazi. Pamoja na hayo yote, walimpinga mtume, walimkanusha mtume, walimpiga vita mtume. Maneno makubwa sana haya yanahitajia vipindi na yanahitajia darasa endelevu. Ukiitambua vizuri sira ya Mtume Muhammad, wanafiki walivyochukua nafasi ya hatari na ya kutisha, itakupa mwanga mkubwa, hutopata tabu kwenye harakati zozote, kwenye movement yoyote, kwenye jambo lolote la kuendesha mambo. Ina maana Bwana Gogo, inawezekana tukatambua sisi kwa 1000% na wala sio 100%. Fulani huyu anaweza kutupeleka, Huyu anaweza kutufikisha. Lakini kikatokea kitu kinachoitwa unafiq, inadan wa tamarrudan, ukaja wanadamu na unafiq kwamba kwa nini Sayyiduna Muhammad vita vyake ni vilikuwa ni kwa nini, pamoja na hoja zote zilizokuwa zimethibiti, hoja zote zilizokuwa zimethibiti. Naomba nimalizie kisa cha mwisho, kesho inshallah tuondokee hapa kwenye nukta yetu ya pili, hii masala yetu ya 9 ya kwamba wanafiq ni aswau halan min alkuffar, wao ni wabaya zaidi kuliko makafiri. Mwisho naomba nakili hichi kisa kitatoa darsa kwamba msishangae nyinyi kumuona kama mtu vile Husain ibn Ali kwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala. Wanaomuua ni akina nani? Sio akina Joni, sio akina Mr. Wilson. Waliomuua Abu Abdillahi al-Husain ni watu wanaosema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, na huyo Rasulullah ndiyo babu yake nani? Babu yake Hussein.
صلى على محمد وآل محمد.
Makafiri wa Maka walikusanyika wakamwambia Mtume Muhammad, wakamwambia Muhammad, wewe unadai ni mtume? Sasa mimi sidai, mimi ni mtume. Akaambia, umeuona ule mti pale? Palikuwa na mti mkubwa tu. Akaambia, waona ule mti? Ule mti upe amri uje hapa, alafu urudishe kama wewe ni mtume kweli. Mtume akamwambia, ule mti nitaupa amri utakuja, lakini hamtoamini pia. Lakini acha niuambie mti uje. Mtume akauambia mti, wewe mti, kama mimi ni mtume wa Mungu wa kweli, naomba unyanyuke hapo uje hapa na ukiri ya kwamba mimi ni mtume wa Mungu. Ukatokea upepo, kikavuma kipupwe, upepo mkali, mti ukaanza kutikisika, ukatikisika, ukatikisika, ukavuma, mti ukanyanyuka na mizizi yake, huku unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukaja mpaka kwa mtume ukainama. Mtume akaupa amri, sasa rudi ulipokuwa. Mti ukarudi. Pamoja na hayo, makafiri wa Maka hawakuamini.
أبا القاسم محمد.
Kwa hivyo hizi ni dalili za wazi wazi ambazo hazina shaka na ambazo hazina wasiwasi. Lakini pamoja na hayo, aswarru inadan wa tamarruda, hawakumkubali mtume, hawakumkubali. Mushirikina wao waliyaona wazi wazi, wao wakapinga wazi wazi. Kwa hivyo tofauti ya mushirikin, wao walipinga wazi wazi, Muhammad ni kweli mti umeng'oka, umekuja na umekiri, lakini sisi hatukukubali hivyo hivyo. Ama wanafiq la, wanafiki wao walimwambia mtume tunakukubali, lakini wakiondoka wanakuja kukaa huku, jamani, ule ni uongo, Muhammad ni mchawi. Utakuwaje mti umeng'oka umekuja moja kwa moja alafu akaweza kuurudisha? Kwa hivyo wanafiki rafadhu lhaq, wameikataa haki, lakini hawakukataa waziwazi. Wao adhharu taslim, walikubali kwamba la, tuko na mtume, wakamuhadaa mtume.
Inshallah nitakuja kueleza wakati nikieleza tofauti ya harfu idha na idh. Nitakuja kukueleza kwamba bai'atu ridwan, Mungu anaposema laqad radiyallahu, Mwenyezi Mungu amewaridhia waumin, laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, idh yubayi'unaka, idh yubayi'unaka, wakati walipokupa bai'a, radiyallahu, Mungu amewaridhia. Nitakuja kukueleza kwamba gurupu la wanafiq akiwemo rais wa wanafiq Abdallah ibnu Abi Salul alikuwepo na akampa bai'a Mtume.
وآل محمد صلوات.
Huenda haya ni maalumati mapya kwa Bwana Mnubi kwamba kumbe wanafiki pia walikuwepo Shajaratu Ridwan. Mtume alipowaambia maswahaba laqad radiyallahu, Mungu amewaridhia, Mungu yuko radhi nao, idh yubayiunaka tahta shajara, walipokupa bai'a chini ya mti, na mti ule ukabakia. Na kwa sababu ya tukio lilikuwa hatari, lilikuwa zito, masahaba wa Mtume walikuwa wakienda pale wakimuomba Mungu chini ya mti. Akaja fulani bin fulani bin fulani bin fulani, mti ule akaukata. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawat.